Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kichwa chetu cha neno linasema kuja kwake Yesu Kristo. Je, Yesu akija leo, uko tayari mtoto wa Mungu? Unajitayarisha namna gani? Amen. Wewe ujiulize jinsi unajitayarisha kwa kumpokea Kristo, na mimi nijiulize kwa kujitayarisha kwangu. Kwa kila umoja ana namna yake na anajitambua mwenyewe. Mimi sikutambue vizuri, ila anayekutambua wewe ni wewe kwanza, wewe peke yako ndio unajua nini uko natenda. Unampendeza Mungu wala umpendeze Mungu. Juu tunaweza sema Yesu kanisa itanyakuliwa leo, tukingali wazima, hatujui ni mapenzi ya Mungu. Na kuna wakati kifo kinaweza tutokea juu mtu ajuake. Unaweza lala usiamke, unaweza tembea njiani ukaanguka tu na ukaishia pale. Ndugu zetu wamechukua ndege, walijua watafika kwenye wako wanaenda, hakina wakufika kudakika, wamesahau dunia. Je, mtoto wa Mungu, tuko tunavaa mwili huyu, mwili wa mauti, unaubeba namna gani? Unaubeba namna gani? Kama vile mtoto mwenye kumgoja Kristo, kama vile mtoto mwenye alisema baba yangu ameteswa msalabani, wamemwacha hata bila nguo, amepigwa juu niokolewe. Mimi niko mfuasi wake. Na wanako watemwe Jehova wanasema wao ni watemwe, manake wanashuhudia Mungu yupo, Mungu ni kila kitu, manake walikuwa kila kitu wao wanasema, manake wao ni watemwe wa Mungu kabisa. Razaka hiyo jina iko kitu ya wao peke. Pasipo kuamini Mungu yupo hatuwezi kaa hapa. Pasipo kuamini kama Yesu alikufa juu yetu hatuwezi kaa hapa. Pasipo kukuwa na ile tumaini siku moja tutashinda dunia hatuwezi kuwa hapa. Kama unashuhudia mwanadamu kusema ili neno kilisikia litakuokoa, maanake uko temwe unajua sema kabisa litaokoa. Ukisoma hapo utapona, maanake unajua sema nikisoma kweli huyu mtu atapona. Hawezi soma kama vile kaka amesema hapa, kukuwa na mashaka mashaka. Mashaka mashaka. Mtu mwenye yuko na mashaka mashaka hawezi kuwa temwe wa Mungu. Temwe wa Mungu ni yule mtu mwenye yuko na imani kabisa. Na imani ya kusema hiki kitu kiniko nasoma kinakuwaka. Yesu alisema muombe lolote kwa jina langu nami nitamweleza Baba, nitawafanyizia. Kweli nitakapomwomba Yesu atalifanya. Tuko na hiyo imani. Tunajibeba hayo watoto wa Mungu. Kuja kwa Yesu kuna karibia. Nimesikia hiki kitu kinanikuia sana. Nilikuwa nishapata mahubiri kutokea Ibrahimu, yamenigusa na njoo nilikuwa nasema niyahubirie. Kuna mahubiri yenye nafunga watu sana. Nilisikia roho inanituma niyahubirie, lakini nyuma roho ikasema hapana. Hubiria kwanza kuja kwa Yesu. Kumbuka ndoto umeota. Kumbuka ndoto umeota.
Wako wanakupatia wimbo kusema twende tuelezie watu hapo nje. Yesu anakaribia kuja. Yesu anakaribia kuja, mtoto wa Mungu. Haujui atakuja kwako namna gani. Kila mtu hapa ajue Yesu atakuja kwake namna gani. Lakini Yesu amekaribia kuja. Tusilale usingizi. Tunaweza shinda kwenda pale nje tukakamata mikro tuko tunaenda tunatangaza kufuatana na sheria ya mainchi tuko ndani. Lakini kupitia mtandao tuko hemo, tunaweza tangazia watu kama Yesu yu karibu. Tunaweza tangazia watu kuja kurudia kwa Yesu. Tunaweza omba, tunaweza funga juu ya kulilia Mungu, watoto wa Mungu wakafanye kurudia tena katika mikono yake. Mhubiri alihubiri kama siku iliisha hapa, kama ni inga mbili inapita, alisema jua maombi yako unapoomba nyumbani kwako iko inafanya kazi katika dunia. Usione maombi unaombaka unaziko inaenda bure, hapana. Kama uko naombea evangeliste, jua iko inaenda gusa. Kama uko naombea wagonjwa, jua iko inaenda gusa. Maombi yenye uko naomba mtoto wa Mungu iko inafanya kazi. Yesu akija, mwimbaji akaimba, je, nitaikuta ile imani? Je, nitaikuta ile imani? Mtoto wa Mungu, una imani ya kwamba Yesu atakuja? Angalia gisi dunia inaenda leo. Angalia gisi upendo wa watu unaisha. Angalia gisi mambo inakuwa katika dunia. Haikufunza hata kitu. Wengi wanasema mavita ilikuwa kwa zamani, lakini mimi nilizaliwa na hali yenye iko leo haiko gisi sasa mimi nilizaliwa. Na wazee na hali yenye iko leo haiko kama gisi wao ulizaliwa. Hata wanasema mavita ilikuwaka, lakini sio kama vile leo. Mtu anabeba ndugu yake, wanaenda safari, anachinja, anachukua kichwa ndio auzishi. Mtu anamuomba tu ulimi ya ndugu yake, waisha mtafuta ndugu yake gisi yote kuuchawi ilishindikana, anamueleza ule mtu ukimleta tu ulimi wake unapata utajiri. Na mtu anaona pesa ni kila kitu. Hapo zamani, je, hayo mambo yalikuwa ya kukamata watu na manyama ya watu, ya kuua wa albino? Unakuta mtu asione albino, anaona anapata pesa. Hayakukuwa. Baba anaua mtoto, mtoto anaua baba, mama anaua huyu, huyu anaua huyu. Unakuta mtu anakuwa anazini na mtoto wake, watu wanakuwa anazini na manyama, watu wanakuwa, maana watu wanageuka sijui. Na yote yenye ilikuwa Sodoma na Gomora ndio tunakuwa nayo leo. Kuja kwa Yesu. Naenda kusoma Biblia tusikie kutakuwa aje. Tunaenda kusoma Marko 13. Marko 13:14 mpaka 23. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema hivi: lakini mulionapo chukizo la uharibifu likisimama pasipo lipasa, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Nasimama kwanza hapo 14. Utakapoona uchafu unasimama mahali pasipostahili, uchafu unasimama mahali pasipostahili, unajiuliza hiyo nini nasemaje? Uchafu unasimama mahali pasipostahili. Angalia leo tunakuwa tunaingia mu makanisa, unasema niingie nisiingie. Unakuta watu pastor wanasimama kanisa, bitende kwa natenda, unasema biendane na Biblia, na watu wanafungiwa macho juu ya taabu ya dunia, wanampigia makofi, wanamshangilia, wanamshangilia. Kama vile niliona kanisa moja uchafu kwa natendeka wazi kwa wazi, wazi wenye siwezi sema hata mbele yenu wa baba, wazi kwa wazi mkanisa, na watu wanashangilia.
Unaona mwingine anasimama mkanisa, anatukana wenzake gisi ni wa maskini mkanisa. Na wanasema nabii sema, hey, wakukome wakuache. Kweli watoto wa Mungu, ndio vile tuko tunamchunga Yesu? Hapana. Mahali patakatifu hapa tulikuwa tunapaogopa, wala kusimama hivi mbele watoto wa Mungu kuhubiri, si tulikoma tunaogopa. Kuna watu walikufa, maulimi iko natoka hivi kwa altari, ulimi natoka, mtu anakufa. Ile mko mnaona watu wanaangukia kwa altari wanakufa. Mungu sio baba yetu, Mungu sio mjomba yetu, Mungu sio shangazi. Kuna mambo mengine yakifika mwisho, Mungu anasema hapana, hapana, hapa panakuwa mwisho. Sema isikuwe kanisa yenye ilikuwa imo Kristo, ilikuwa ni kanisa yenye ni mfumo, alitia tu jina kusema ni kanisa. Lakini kama ni kanisa ilikuwa, sasa tuseme hii kanisa ilikuwa ni kanisa yenye inaendana na Kristo na Roho Mtakatifu, waingize machafuko, tutaona vitu vya kila aina. Tunaweza ona hapa gisi watu watateswa, watu watapigwa, watakosa msaada. Mkiona machafuko inaingia hapa takatifu, anayekuwa Uyahudi na akimbie, mtoto wa Mungu. Machafuko ukiona yanaingia hapa, usikuwe mtumwa wa kanisa. Kanisa yako yoyote yenye uko ndani, ukiona machafuko iko ndani haiendane na Biblia, ikata mnyumba, muite Yesu wako. Biblia inaisema hapa, Marko iko wazi. Utakapoona machafuko inaingia mahali patakatifu, na asomaye na afahamu, anayekuwa Uyahudi na akimbie. Mwenye kusoma ufahamu. Wakati uko unaona machafuko, mnajua machafuko yenye iko, yenye mandoa yenye inakuwa leo, mlishayajua, mko watu wakubwa. Mandoa yenye inakuwa leo tena inafanyiziwa wapi? Kwa altare, watoto wa Mungu. Hayo machafuko kingali uko naingia myo kanisa, unatafuta kitu gani? Laana wala baraka uko naenda kujibebea? Tusikuwe tunaenda kwa watu tu juu asema niko fana watanipa, na uko naona ni mahali pa laana, mahali paisha kuwa kinyume ya Mungu, mahali waisha mtia Yesu anakuwa mbali na wao, mahali walishageuza kanisa inakuwa Sodoma na Gomora. Na wanasema pale tutakuwa mimi naombaka tu, acha nikuwe tunaenda pale. Hapana, hapana. Sijui kama miguu yetu tunaweza sema tuende tuingie kunyumba ya wafumu, tunaweza ingia eko. Unakutanisha hata mfumu anaogopa kufanya vitendo vyenye leo makanisa mengine inakuwa inafanya. Juu mfumu anajua akifanya kile kitendo shetani atamwangamiza. Kuko vitendo vingine hata wanauoka watu wanafanya vibaya, kuko vitendo vingine nao wanaogopaka. Lakini leo naona watu matendo yenye wanakuwa anatenda, na anasimama kwa altare anasema ni pastere. Pastere. Kama jina yangu ilikuwa Filomena, jina yangu inakuwa Jean. Nilikuwa Filomena, jina yangu inakuwa Emile. Na unasema kanisa yetu kanisa ya upendo. Banani biko banakuombea. Kanisa gani uko nenda hemu? Sisi tumeenda makanisa moja hapa. Baadaye Angelina anakuja kuota usiku Yesu anakuja. Pale kutoke watu katika makanisa yenye watenda kumlaki Yesu. Watu walikimbia, ni kukimbia, ni mapusi na mapopo ndio zilitoka mkanisa kuona watu wanamkimbia Yesu. Wenye walitoka ndani ya kanisa, watu waliona wanajaa kanisani, lakini sasa Kristo alishuka, yenye ilitoka ndani ya makanisa ni mapopo na mapusi. Utakapoona machafuko yanaingia hapa leo, niko nakuelezea wewe utakayesikiliza, ujiangalie kanisa uko ndani. Je, inakufundisha juu ya siku za mwisho na mambo ya laana, mambo yenye Yesu amekataa yasitendewe, Mkristo asiyatembelee. Je, inakatazwa katika kanisa uko ndani? Na kama ukiona kanisa inaweza kwenda kinyume ya Biblia, heri ubakie nyumbani. Hata wapagani wale wako nchi wanaweza kuingia mbinguni, na huko nabakia fasi ya machafuko kwenye Mungu aishatosha laana. Mamangu alikuwa Mkatolika pir, hapana ule Mkatolika wa Mkatolika Katolika, pana Ule Mkatolika kuanzia baba na mama, maana wale wa kuanzia wa damu. Lakini Mungu alimtoa ndani. Mamangu alikataa. Mungu anamwelezea hauwezi bakia tena hapa. Nimesha kuokoa kwa damu yangu, hauwezi bakia hapa. Mama alikataa. Na azia mama anajua Kavimvira kanisa Katolika. Ilikuwa siku ya Noeli. Ilikuwa na jamani, kama ukwenda msiuna mapema utakuwa nje. Tukaenda mbele wakati na mama, tukaikaa mbele. Mama anafunga macho, iko anaomba. Anaona kule kwa altare kwenye padiri iko. Anaona kuna kitu kama vile ndege, kile anaona ni mtu anafanya mikono kama ndege na iko na mapembe. Mama akatafuta kulalamika, akasikia sauti inamwelezea usilalamike, leo natafuta nikufungue macho. Hakuna maombi ya watoto wa Mungu kwenye iko inaenda. Kuna watoto wangu hapa, ndio niko naenda nawatosha kama vile nilikutosha we, na wengine nitawatoa. Kwa sababu maombi yao iko inabakia pale mwile kifua ya Maria na Yesu na Yusufu. Biblia ilisema usiabudu sanamu. Kama maombi yao haifiki kwa sababu wako wanaabudu sanamu, wako kinyume na mimi, wananipenda, lakini wanaabudu sanamu, hawezi nichanganya mimi na sanamu. Mamangu hakuendaka kukula Eucharistia. Ameika. Kulikuwa mama mwenye anaikaa hivi, akapenda apite enda kule Eucharistia. Anamuelezea mama, we mama unipishe. Mama anamuelezea mama, pita, mimi nishajongea nyuma. Pita. Unanizibilia tu njia. Watu wanamuelezea kama unaona mama akuzibilia njia, chukua basi uende hii ngambo. So gisi Katolika wafaka saa hapa tu. Unaweza enda hivi wala unaweza enda hivi. Akakataa pele tu apite mbele ya mama. Banduku. Mama mpaka akasimama akasema, ya si njia hii. Mama ile alifanya nguvu yake apite mbele ya mama. Alirushwa ule mama, bandugu yangu. Kama vile mtu mwenye alinyanguliwa hivi kutupiwa, magisi tulikuwa kiti ya sita mpaka mbele kwa padiri. Kenye kilimtupa ule mama kikujulikana. Watu walishangalaka kukula Eucharistia kaisha, bakaanza kimbilia ule mama. Kumbe ule mama alikuwa mchawi mkubwa sana. Alikia kuvuruga watoto wa Mungu pale. Na Mungu alishamwelezea mama, kuna watoto wangu hapa. Lakini kwa sababu usipate babala hapa, toka mimi peke nitakuwa natoa watoto wangu pole pole. Watoto wa Mungu. Mama yetu alitoka Mkatolika, ni vitu vingi sana nikisema. Ila mama yangu ni hata leo akikaa anaimbaka tu nyimbo zake zile za zamani. Kwa sababu alikuwa anapenda Katolika sana. Lakini Yesu alimtoa hemo. Kwa kumchunga Yesu kuja kwake. Tuwe angalisho, tusome Biblia, tutambue. Tukingaliki na muda wa kusoma Biblia. Kama hautambue kitu, soma tena, omba Mungu, soma tena, omba Mungu. Mungu atakusaidia. Na sasa tutakuwa tunaingia makanisa kwa sababu inapaswa tuchunguze. Haiko tu tuko tunaenda makanisa tu tunaenda tu watuone, hapana. Kwa naangalia kwa makini nini kwa inatendeka mkanisa. Tukingaliki katika Kristo wala tuko tunaendea wapi? Amen. Tunashuka 15 nasema hivi. Na mtu aliye juu ya dari asishuke wala asiingie kuchukua kitu nyumbani mwake. Mtoto wa Mungu. Leo hivi bombe kipiga hapa, tutarudia nyumbani kwetu sasa, tunaenda chukua mali yetu tuliacha kule. Ndio tukimbie? Hakuna. Tutaanza kimbia hapo kwa kutafuta kujificha, uhai wetu usikufe, tusikufe. Hakuna yule mwenye anaweza kuwa alikuwa kukaza sasa anarudia kwake. Alafu tusikie kule sheleftiamu wala usikie kwa unaikala kabalisha pakamata, utakimbia, utaenda huko. Utatafuta kwanza ujifiche, ujiponyeshe maisha yako. Njoo dalili tuko tunaenda hemo. 16 nasema hivi. Naye aliye shambani asirudi nyumbani kulichukua vazi lake. Hata mwenye kwa shamba hawezi rudi. Maana aanze kujifichia kule kule kwenye iko. 17 nasema hivi, lakini ole wao wenye mimba. Ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo.
Angalia venye viko vinapitika leo, watoto wa Mungu. Na wazia tulikuwa Burundi kule kukashinwa, menye wanekala kamingi wanajua kashinwa, wasaye wakakuya wakwa naimba tanda hema juu yetu Baba. Hiyo siku ilikuwa siku ya bwana yake Mwajuma angekufa. Mungu ni mwema. Walipiga risasi kaangukia yule Ibrahimu. Yaenda kufungua, alikuwa anasikia manyimbo, watu waisha kimbenje, aenda kufungula dirisha. Risasi lilimfuata, likaenda kupiga ukimbambazi. Wenye mamimba ilitoka juu ya masasi na magrenade zilizoko napigiwa. Sasa hawa ndugu zetu nyoko wanapigiwa mabombe. Mabombe kwenye inaanguka, mtu wa mimba. Grenade inatoa mimba. Sasa bombe ziko zinaacha watu hai. Watoto wangapi wenye wako wanakufa? Wenye kunyonyesha, wengine wanapona, wanabakia maziwa iko hai. Inajaa juu mtoto anakufa, hata nyonya tena. Ole, siku za mwisho, siku za taabu tuko tunaenda hemu. 18 nasema hivi, ila ombeni yasitokee hayo wakati wa baridi. Mabaya yenye iko inakuwa mdunia yasitokee wakati wa baridi. Baridi, mtoto wa Mungu, tunaweza sema neige. Baridi, mtoto wa Mungu. Angalia makanisa mingi inakuwa baridi. Angalia makanisa mingi inakuwa baridi. Saa moja na wewe ulishakuwa pale, ulishakuwa baridi. Tafuta moto. Kwa sababu haya mambo yakikuta watu, mambo ya machafuko, adui shetani kijileta kabisa na vala ile sura ya Yesu. Kama mtu mwenye asiyesimama pamoja na Yesu, atamwazia njoo Yesu na atamkimbilia. Lakini yule atakuwa na moto, Roho Mungu atamwelezea hapana, si yeye. Juu utakuwa unasoma Biblia, utajua kwamba Yesu wetu hatashuka hapa chini, hata kula na wanadamu, atabaki pale hewani kulipokea kanisa lake. Amen. Lakini wale walisharudi nyuma, wale walishakuwa baridi, watajuaje? Hawasomake tena Biblia. Walishaka sahau kama Biblia inasema Yesu atakuja je. Mungu asaidie sana. Kumbe kila kitu kibaki kinakuwa Mungu kwanza alete uamsho mu makanisa, alete uamsho mu watu, juu watu wapate kujua vyote wenye shetani kwa anapanga, kwa kuwa Mungu alishawaelezea watoto wangu viko hivi, viko hivi, viko hivi, viko hivi, hatutatikisika. Haleluya. 19 nasema hivi, kwa maana siku hizo zitakuwa na ziki jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba kwa kuumba ilipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Watoto wa Mungu, tumulilie Mungu wetu juu ni siku ya hatari. 20 nasema hivi, na kama Bwana asingelizikatiza siku hizo, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule aliowateua amezikatiliza siku hizo. Na wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristu yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Haleluya. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama nyakati kama ya mkini hata hao wateule. Mbali nyinyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Mtoto wa Mungu, sikiliza sasa hapa. Tuko wengi tunasema, kwa nini mimi nisikuwe hivi?
Mbona ule kwa anasema lugha takatifu? Mbona ule anavaa hivi? Mbona ule anajipamba hivi na anasema lugha? Usidanganyiki. Omba Mungu akuoneshe. Omba Mungu akufungue. Wengi manabii wa uongo tuko nao. Wengi walishatawala mu hii dunia. Na uko unaona wako wanafanya miujiza, sio miujiza kutoka kwa Yesu. Sio miujiza ya kutoka kwa Yesu. Wanaweza kukutabiria hata wafumu. Mimi nilikala mnyumba ya wafumu. Mfumu anaweza kukuelezea tangia tate yako paka ule kokoloza wako alianziaka wapi. Juu mfumu anaevoke mizimu ya kwenu. Na ile mizimu ndio utasema nayo. Kama vile kuna kanisa mwa Kinshasa inaitwa Ebale Mbonge. Sikuingiaka lakini nimesikia histoire kwa sababu walikuwa majirani yangu Kumbisa Ozone. Sikupaingia. Lakini ni historia na ni kanisa mimi naiona. Tumeomba na watu wenye walikuwa huko wakakimbia. Ile inaitika kabisa kusema mizimu ya kwenu itakuelezea kila kitu shida uko unapitia hemu. Na mizimu ya kwenu ndio itakupatia dawa ya kukusaidia wewe kukuponya. Kuna wengi wanachukua, wanaomba na wanachukua madawa mizizi ya dunia. Ni mtu ile Ebale Mbonge mumsikia alimtingiza Mobutu. Alitingiza Mobutu mpaka kufanya stanti ya kusema amekufa atafufukia kwa Guadeloupe. Kumbe anafichama mnyumba juu ende waseme kama amefufuka. Na yeye Mobutu asema wewe, ila ni Mungu mimi nasema alimuonesha hiyo kitu. Utapimana na mie. Kufika maiti kwa aeroport anatafuta ipandisha Guadeloupe, mwache hiyo maiti. Kwenda kukata hivi ni kipopika kumfanana kile alifanya. Bali mpigia masasi mnyumba yake. Quartier yetu, quartier Manenga ilitingizika. Wako wanatafuta Ebale Mbonge. Na mpaka leo kanisa yake kuanguka juu unabii wao wa uongo waliuawa. Mpaka leo wanaomba tena, wako wanapata watu na watu juu wakimbilia mabaya ni wengi. Lakini kama mtoto wa Mungu anakuuliza, Mkristo hawezi kukua hivi, Mkristo hawezi kuvaa hivi, Mkristo hawezi jipamba hivi, Mkristo hawezi enda hivi. Unaangalia wale juu wanasema sharabara sharabara sharabara, unaona kama wako hemo na utukufu wa Mungu. Si wako wanafanya miujiza, si wako wanaponyesha watu, si wako na maisha mazuri. Biblia inasema kama manabii wa uongo watafanya miujiza ajabu. Biblia inaisema wazi. Biblia kukatala sema manabii wa uongo hawatafanya miujiza, watafanya. Kwa nini Yesu anasema si wale wote wanitao Bwana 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 watakaoona ufalme wa mbingu? Ni wachache ndio watakaoona ufalme wa mbingu. Watiifu, wale watakaoenda sawasawa na mapenzi ya Mungu ndio watakaoona ufalme wa mbingu. Mtoto wa Mungu jihadhari. Mtoto wa Mungu jiangalie. Mtoto wa Mungu jichunguze. Jichunguze ndugu yangu. Jichunguze kabisa. Dalili tu kwemu inatuogopesha. Sijui kama uko naogopa wala mimi niko naogopa. Sijui. Biblia iko nasema mtakapoona majeshi nazunguruka Yerusalemu, jihadharini. Angalia dunia ya leo. Na wazee ni wengi sana wanakania wapigane na Israeli. Hata weusi wengine wakiwaelezea hata leo wabebe mabunduki kwenda wa Israeli watafurahi. Mtoto wa Mungu, tuwe yangi. Tujitahidi. Tujitahidi kusikiliza mapenzi ya Mungu, tujitahidi kumtafuta Mungu kivyetu, tujitahidi kabisa kumtafuta Baba. Amen. Tunaenda kusoma Ufunuo. Naenda kusoma Ufunuo 2. Naenda kusoma Ufunuo 2. Naanzia 2. Inasema hivi: nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi Kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukawaona kuwa waongo. Hapo ni Mungu yuko anakuelezea. Anajua matendo yako, anajua uvumilivu wako. Ile subira maana uvumilivu, uvumilivu wako wenye uko nao na Mungu wako. Na ulishajaribu manabii wengi ukaona ni manabii wa uongo. Kama kwa mtoto wa Mungu uko unaweza kuangalia vitu vingine unasema huyu mtu nilikuwa nilimfuata, lakini hivi naanza kuona hivi venye iko anaenda, hii mwenendo kwemo. Hii moyo alishanionyesha huyu sio wa Mungu. Hii kusema kwake kulishanionyesha huyu hapana. Unaanza kumkwepa. Na Biblia inaisema hapa. Hapa ni ufunuo kutokea kwa Yohana. Mungu yuko anamfunulia. Kama mimi na wewe tuko tunachunguzaka, unakia kuona unasema huyu pastor hapana, unamwacha. Ni iko mu Biblia. Jua wakati uko Mkristo unakuwa unasoma neno la Mungu, utachunguza huyu mtu mwenye najiunga naye iko namna gani? Kweli ni wa Kristo? Na Mungu anaweza kukusaidia, atakuonesha mtoto wake na atakuonesha mtu mbaya, atakuonesha tu. Amen. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Ile subira yote maana upole, kila kitu ulivumilia juu ya jina la Yesu, haukuchoka. Anaendelea kusema hivi, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Haleluya wa Mungu. Haleluya watoto wa Mungu. Ine nasema, lakini unauacha upendo wako wa kwanza, mtoto wa Mungu. Ulipookoka ulikuwa namna gani? Kuvaa yako ilikuwa namna gani? Kusema kwako kulikuwa namna gani? Kwenda na Kristo wako kulikuwa namna gani? Ulikuwa mtu wa makesha namna gani? Ulikuwa mtu wa kufunga namna gani? Ulikuwa unamtafuta Mungu wako namna gani? Leo uko wapi? Unamwacha wapi baba yako? Upendo wako wa kwanza unautia wapi? Wakati sisi tunaokoka, mbele tubatizwa ndugu, tulikuwa mkifungwa inga mbili. Kila saa tuko tu, Baba nisamee. Baba, baki uko unapenda uingie mu maji upate ile uwezo wa Roho Mtakatifu. Usiingie mbare tuelezee hivi, ukiingia maji mai na kuingia mapua, maana yake uko mwenye dhambi. Uko kila saa. Maana yake tuko watoto, lakini unakuwa boga hata kuchokozana na mwenzako. Maana unapenda kuwe mtakatifu wa watakatifu. Sikia kumpokea Yesu kwa kwanza. Uko unajichunga, uko na ile raha ya kusema. Sijui kama watoto kwa wanafundishwa kama vile sisi tulipita mu mafundisho. Mimi kwanza nilipita mafundisho mengi sana. Niliingia kwanza mafundisho ya Katolika Kalemi. Ilikuwa mafundisho pale Kalemi, ukikuwa somo la kwanza unaanza mafundisho ya somo la kwanza. Kusema ukiwa kupata Eukaristia mpaka sasa unaingia somo la 4. Na ukieshiwa masomo unabakia na kumafundisho utapanda. Ukipanda kwa masomo na jua utakuwa unapanda na kumafundisho. Tukahama Uvira, nisha kuwa karibu inakuwa msomo la tatu. Uvira nikaanza tena kufuata mafundisho. Lakini sasa kusema nikie kubatizwa, njoo mamangu alishaokoka, anakuwa Mprotestant. So nishabatizwa Mkatolika. Sasa kukomunika, mama anakuwa Mprotestant, ikatuletea shida kwa sababu mama yetu aingie tena Katolika, wakatukatalia kutukomunisha. Kudakika na wakia mwezi moya nikomunike, wakanikatalia. Nikaenda kwa poro direct. Ile hasira nikatoka nayo nikaenda kwa poro. Nilikuwa napenda sana Katolika, nilikuwa napenda sana kuimba mjamia, ila nampenda Mungu kwa sababu ni wengi sana nilikuwa nao, leo ni marehemu. Ni wengi sana. Mnajua si wa Katolika, mguu moja kwa Yesu, mguu moja kwa wafumu. Ni wengi sana marafiki zangu hawapo tena duniani, ila mimi nikingaliki ni kwa neema. Hata napita mu mavita kila aina, lakini ni kwa neema. Na bila Yesu huyo, bila Yesu kabisa, sijui kama ningekuwa niko mwi dunia, lakini kwa neema ya Yesu. Tunasoma basi, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Baba anasema, mtoto wa Mungu, Unapoona gisi uliokoka, ulikuwaka aje katika imani, na leo imani yako ilishakuwa kinyume na Yesu. Gisi ulikuwa unajishika kwa imani yako ya kwanza, ulishatoka juu ya manabii wa uongo wenye tuko tunaona leo wanasema maruga za uongo, wanafanya miujiza ya uongo, naona wafuata, wanavalaka hivi, wanajipambaka hivi, wanafanyaka hivi, wako wanatumika na Yesu. Biblia inasema hapana, rudia, ukumbuke, ukatubu. Usipotubu atachukua kile kinyalitia ndani mwako, na Mungu akishachukua kinyalikuwa litia ndani mwako, utakuwa mtu wa kulia. Juu Mungu akisha kukutia laana yake, kusema akurudilie mtoto wa Mungu ni nguvu sana. Juu hautajitambua, utakuwa mtu wa masheria, utakuwa tuko na leo naombaka na uko mtu wa kujibu masheria. Mimi nafanyaka nini? Si nilikuwa tu vizuri na Yesu wangu. Si, lakini anasema hapa mu Biblia, kumbuka, kumbuka wokovu wako wa kwanza, kumbuka upendo wako wa kwanza, kumbuka uliokoka namna gani, Yesu alikuita namna gani. Ukumbuke, ukasimame, ukatubu. Juu anasema anakuja kwako haraka sana, iko anakuja kwako, ukasimame ukatubu, mtoto wa kwanza. Amen. Tunasoma hiyo hiyo Ufunuo, tunaenda kumalizia nisiwachoshe. Tunasoma Ufunuo 3:7-13. Tusikie nasema nini. Inasema hivi:
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: Haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amen. Mtoto wa Mungu, sikia baba anasema atatuma wale waabudio sanamu waje kwako kwenye miguu yako. Kumbe Mungu anaweza tutumia watu wabaya watusogelee, waje kuabudu nasie, juu waone ukuu wa Mungu wetu, ukuu wa Mungu wetu. Lakini yeye Mungu anasema akifunga hakuna atakayefungua, na akifungua hakuna atakayefunga. Hata unaona adui kama unaenda sawa sawa na Mungu, hata unaona adui usiogope. Kumbe Baba anaweza watuma kwako waje, wanajinyenyekea sawa, wanakwaka wanaabudu, kumbe ni waongo, hawakwake wanaabudu. Kuwa ange unaona watu wachafu wanakuwa pembeni yako na uko mtakatifu, usijitie na wewe uchafu. Wanaweza anza ikaa pale kukanisa, wanaweza kuteta, wanajifanya kama kondoo, wanaweza kuteta watumishi, usijiunge nao. Unaona wanaweza kuletea letea maongezi sema hata saa ya ibada pale, usikilize neno la Mungu linakuwa linapita juu ya maongezi. Ange jichunge sana, jichunge sana juu wale wanakuja ili watambue Mungu wako ni nani. Wewe ndio uko na uwezo wa kuwashinda wale, wewe ndio uko na uwezo wa kuwaelezea nyamazeni, wewe ndio uko na uwezo wa kuwaelezea Mungu wetu ni nani, wewe ndio uko na mamlaka yote Yesu amekupatia. Na anakueleza kumwisho, linda sana ulicho nacho, pasije mtu akaitwae taji yako ya uzima.
Linda sana mtoto wetu. Ni siku za mwisho, linda sana kitu kenye ulipokeaka. Linda sana juu Biblia ilishasema mtakapoona machafuko yanaingia patakatifu, na aliyekuwa juu ya dari asishuke tena. Haujiwazake hiyo neno, asishuke tena. Na njoo tuko tunapita, wengi wako wanaacha kila kitu, wanakimbia. Biblia inatuelezea muombe hiyo siku, siku ya baridi. Tuseme kama leo hiyo machafuko kabisa inaingia na inaingia hapa kwetu, kunaingia ni mabombe na mkanisa na wapi utakimbilia wapi? Unakuwa ikwe wakati wa neige, tunaweza sportele neige nje? Hapana. Kumbe tuombe Mungu. Maombi yangu, maombi yako inahitajika kwa kumchunga Yesu. Lakini kitu nakuelezea kumwisho, Biblia inasema chunga ulicho nacho, kusije mtu akaitwae taji yako ya uzima. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya uzima. Amen. Tunaenda malizia na Daniele. Tunaenda malizia na Daniele. Daniele 12:1 tu. Inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huu, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli anasema mabaya yenye itakuya hayakwaka dunia nzima. Na wakati wa Danieli ile mabaya ilikuwa ya kwa, si walikuwa naona mavita, lakini yale mabaya yalikuwa bado, lakini mabaya yenye iko inakuwa wakati ujao, hatujui kama njoo wakati tuko hemu. Na anasema watakaoshinda hayo mabaya, watakaoshinda hiyo ziki ni wale watakao wanaandikiwa katika kitabu cha uzima. Basi mtoto wa Mungu, Biblia inakuomba sema rudia, ukumbuke ni wapi ulipoangukia, ukatubu, ukatubu juu hatujui saa na siku. Na Danieli anasema watakaoshinda ni wale walioandikiwa katika kitabu cha uzima. Basi usiache jina lako livutwe katika kitabu cha Baba. Tupiganie jina langu liwe pale, jina lako liwe pale, ili wenye kutuona tunaingia kila siku hapa, kesho asitucheke. Mulilie Mungu sana. Unajima vingi sana pale panakuwa patamu pale, lakini unapaka talaka juu ya huyu Yesu. Kumbe tuendelee kumlilia Mungu, tuache mambo ya dunia. Taabu tuko tunapitia hemu, Mungu ndiye anayajua. Hatuwezi ingia tu mbinguni hivi. Yesu anasema mimi ni mti mbichi, wamenifanyia. Sasa si miti mikavu. Tuko tunapita mu mafarakano ya kila aina, lakini tusimwache Yesu wetu. Kikubwa ni kukumbuka kutubu na kuendelea na safari. Kutubu na kuendelea na safari. Na tuangalie manabii wa uongo, tusiwafuatilie. Wanafanya miujiza. Biblia inasema watafanya miujiza ya ajabu. Ange na manabii wa uongo. Ange na manabii wa uongo. Miujiza yao isikushitule. Hiyo miujiza wako wanafanya haitoke kwa Mungu, ni ya kuangusha tu watoto wa Mungu. Hiyo maruga wako wanasema haitoke kwa Mungu, ni maruga za shetani za kuangusha kondoo za Mungu. Tuwe macho, tukeshe, tuombe kwa kumchunga Baba. Mungu atubariki. Mtakatifu, jina lako libarikiwe. Baba yangu, upewe sifa kwa neno lako. Baba yangu, ona mioyo yetu iko mbele yako Papa. Mahali tulipokosea, mahali tulipouacha upendo wako wa kwanza, tunakuja kulia mbele yako Baba. Kila mtu anajua ni wapi alishakukosea, ni wapi alishaenda kinyume na wewe. Kubali kutuhurumia, kubali kututakasa, kubali kutuosha. Na acha kondoo zako wote watakaosikia hii ujumbe Baba, sema na wao, wa baba wa mama, wasiangalilie manabii wa uongo, wasiangalilie miujiza. Hatutaishi tu kwa miujiza Yesu, hapana Baba, tutaishi kwa kutakasa roho zetu Papa. Jua unatendeaka mwanadamu miujiza siku unataka Bwana.
kwa kushuka kumiguu yako mwenyewe Baba.
Yohana ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo.
Tunahitaji msaada wako, tunahitaji utulinde, utulinde na manabii wa uongo, utulinde na kila kitu kenye kutuangamiza, kuturudisha nyuma. Tusimamie Yesu, utushike kwenye mkono, kwa sababu si peke yetu tutaweza kweli.
Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio.
Baba, tusaidie, ukifungua macho yetu ili tupate kuona na kujua jinsi ya kutembea duniani.
Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani?
Naomba hayo machache ni kupitia jina lako takatifu, mtakatifu wa watakatifu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje, wakikutana pamoja kuabudu. Swali munijibu, wanamwabudu nani? Fungu la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Gari la kanisa wao ndo linunua, na pia vyombo kupazia sauti. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na wahubiri nao sio kidogo, ni washirika kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Ukiwaambia wewe umeokoka, wasema hiyo siyo imani yao. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Giza na nuru zina shirika gani? Toeni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli. Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli. Ewe shetani, pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu